Asalamu alaykum. Nashukuru, hii ndio nidhamu ya kikao. Kama muda ukiisha, kama umeisha basi unazingatia muda. Kwa hivyo baada ya saa tutakutana kwa ajili ya ajenda dakika 10 na 10 kumalizia ajenda hii, na tutaanza ajenda ya mwisho ya Isra na Miraji. Mada ya Ahmadi, Sayyidina Ahmadi ni nani au Ahmadi Mirza sawa na ilivyoandikwa ni nani? Kwa hivyo Ahmadia, dakika 10 zenu za mwisho katika ajenda hii.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shekhe wetu alikuja hapa akaanza kwa mada akasema hizo ni ndoto tu. Ndoto ndoto, yani ndoto sijui anazielewaje. Haelewi kabisa kwamba wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulianza kwa ndoto ambazo zinaitwa ruya salih. Sisi hatuongelei ndoto mtu ana njaa ameona pilau anakula na nini, sio hizo ndoto hizo zote za kawaida. Hizi ni ndoto za manabii ambao kwa hakika ni sehemu ya ufunuo, ni sehemu ya unabii. Kwa mfano Bukhari Kitabul Wahi, babu Badaul Wahi, utakuta imeelezwa kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi yake ilianza ndoto swali ambazo zilikuwa zinatimia kama mwanga wa alfajiri. Kwa hiyo tunapoeleza habari za ruya ambazo hizi ni sio ruya za kawaida za watu wa kawaida, ni ruya za manabii, na kutaka kushadikisha kwamba hizi si ruya za kawaida ni kwamba ndani yake mnakuwa na mambo ya ghaibu, zinatajwa habari za mambo yatakayokuja timia baadaye na zinakuja timia. Kwa mfano ndoto za Mirza Hazrat Ahmad, na Hazrat Ahmad tukusema ni ndoto tu peke yake. Hazrat Ahmad kuna kashfu ambao ni ndoto mtu unaiona ukiwa uko macho kabisa bila kuwa umelala. Ziko ndoto ambazo umekuwa umelala unaona. Ziko ilhamu, wahi, kashfu, alikuwa anaona maandishi anakuja, alikuwa akisikia nani, zote ni katika na tunathibitishaje kama ilikuwa ni habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Sababu Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Yeye amedai kuwa ni mtume. Kama kweli ni mtume, Mwenyezi Mungu anasema huwa amdhihirishii ghaibu zake kwa wingi isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mtume. Sasa kama ndoto na wahi na za Ahmad alayhi salam kazitangaza kabla na zikatimia, na nilitoa mifano yake hapo, namna gani alitoa bishara kama ile aliyotoa Nabii Yahya ya kupata mwana akampata mwenye sifa zile zile, namna gani alieleza habari za Pandit Lekhram na kadhalika na mambo mengi. Haya yote yamekuja kutimia. Sasa wewe uking'ang'ania tu hapana, hizo ni ndoto tu za... Sasa wewe huu ni ubishi. Maana mbishi yeye hatizami hoja, hatazami dalili. Hoja na dalili, Mungu anasema mambo ya ghaibu kama yamo, hizo ni sifa za manabii. Kwa hiyo hii ni habari moja ya muhimu sana, watu lazima muelewe. Ndoto alizoona Sayyidina Ahmad sio ndoto kama za watu wengine, ni ndoto ambamo ndani yake mlijumuisha mambo ya ghaib. Akatoa hoja moja ya ajabu sana, anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, hakushikwa Mirza kwa kuwa si mtume. Yani hoja aliyotoa hii aya, Mwenyezi Mungu anatoa hoja kama Muhammad angezua uongo, kwa hakuna swala la Muhammad kuzua uongo, Muhammad ni mkweli. Mwenyezi Mungu anasema hapa kama Muhammad angezua uongo basi tungemshika, hakuna yeyote ambaye angeweza kutuzuia sisi kumshika. Sasa ina maana Muhammad akisema uongo yeye ndio atashikwa, wengine wasiposema, wakisema uongo au hawashikwi. Hii ni mantiki ya wapi? Halafu si tulitoa challenge, waongo manabii wana mlolongo wengi wa manabii wa uongo, wote wamekuja, hakuna hata mmoja ambaye alitangaza wahi akapata muhula ule kama aliyopata Ahmad. Na hii ndio challenge tumeutoa. Wote Mwenyezi Mungu aliwashika akawaangamiza, wakina Musailima Kadhab, wakina Abdullah Ansi na nini na kadhalika, wana hiyo uongo. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu aliacha bila kumshika ndani ya kipindi kile cha miaka 23. Kwa hiyo mantiki aliyotoa sasa. Alafu kuna shekhe wake Maulawi Thanaullah Amritsari, huyu ni shekhe wa Ansari Sunna, kwa shehe mkubwa sana wa Ansari Sunna kule India. Katika tafsiri yake, tafsir Thanai, anasema kwamba madai ya utume wa uongo ni sawa sawa na sumu. Yoyote yule ambaye atakayekula sumu hiyo ni lazima ataangamia. Huyu ni shekhe mkubwa Wa Ansar Sunna Maulvi Thanaullah Amsar na mashekhe wetu kama yule ustadhi anayependa kunukuu maandishi ya yule Dr. Said Rashid Ali, ndio huwa wanamtumia sana huyo. Thanaullah alisema hivi, sijui hivi na nini na kadhalika. Wanachukua mambo ya uongo wote. Thanaullah alifanya mubahala na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Ahmad akamwambia kwamba tufanye mubahala, yule muongo afe kati ya umri wa nani hii wa mkweli. Akatetemeka kweli kweli Thanaullah, akaogopa, sema hata mimi sikubaliani, kwa sababu alishaona wengine wameshatangulia. Anasema mimi bwana, kwani muongo mkweli mbona muongo mbona anaweza kubakia umri mrefu tu kuliko mkweli. Akatoa mfano Musailima Kadhabu, yeye mwenyewe Maulvi Thanaullah na Amritsar, akatoa mbona Musailima Kadhabu alikuwa muongo, lakini mtume akafariki kabla yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtimizia hivyo hivyo na jinsi alivyotangaza yeye. Kwa hiyo yeye akapewa muhuri mrefu sana. Sasa mashekhe wanadandiaji wakuja, unaona huyu alifanya mubahala, Thanaullah huyu kabakia na umri mrefu, wanaficha yale maandishi ambayo masharti aliyatoa mwenyewe Maulavi Thanaullah. Kwa hiyo utakuta tayo maandishi ya kina Dr. Said Rashid Ali hayo, utakuta wanaficha, wanaelezea tu upande huu, wanaficha yale masharti aliyoweka mwenyewe Maulavi Thanaullah. Kwa kila yule ambaye alikuja kufanya madai mashindano na Sayyidina Ahmad, huyo aliangamia. Halafu akasema oh, Ghulam ni jina la Kihindi, huyo sio Mwajemi na nini na kadhalika. Akaficha ile jina la mwanzo ni nini? Mirza. Haya ni majina ya ukoo, Mirza Ghulam Ahmad. Wenzetu wanatanguliza majina ya ukoo na majina ya dhati mwanzoni, majina nani ya kabila mwanzoni. Mwenyewe alikuwa Mirza Ghulam Ahmad, baba yake alikuwa Mirza Ghulam Murtadha, kaka yake alikuwa Mirza Ghulam Qadir. Kwa hiyo Mirza ni majina ya Iran kabisa, yenye asili ya Iran kabisa. Haya majina ya Ghulam Ahmad na nani, haya ni majina ambayo inaweza kupatikana sehemu yoyote katika nani hii ulimwengu. Kama vile shekhe wetu ni Muhammad Ishaq, hili ni jina la Kiarabu, lakini kwa sababu ni Muislamu, ni Mdigo, lakini Muislamu analo Muhammad Ishaq. Kwa hiyo haya majina asikubabaishe wewe kusema kwamba cha msingi ni kwamba je, ulikwenda ukafanya research ya historia yake? Historia yake unaambiwa mababu zake miaka 300 kabla hajazaliwa walihamia pale kutoka Iran. Sasa wewe unaanza kataomba, na watu wengi wanachukua majina ya kizungu hapa na wakati sio wazungu. Akasema kwamba Mirza tokani na ukoo wa Mtume, kizazi cha Bi Fatma na nini na kadhalika. Shekhe wetu kainukuu hadithi ambayo imo katika vitabu vya Mashia na Masuni wengi wanaikataa hiyo hadithi. Mashia ndio wanapenda sana kujua, lakini sasa wao kwa sababu mtu yeyote anayemshambulia Ahmadia wao wanamkamata moja kwa moja, ehe, tumepata nani. Lakini ukimwambia habari ya Shia pale anahamaki kama nini, eh bana. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambayo Masuni wanaikataa, ni hadithi ya Mashia, lakini Masuni wanaikataa kabisa, eh bana. Alafu shekhe wetu mwenyewe alikuja kutueleza, Sheikh Muhammad, oh, mambo ya hadithi haya, ziko zingine hadithi dhaifu na nini. Sasa wao kila hadithi ambayo wanaiona wao ambayo inawasaidia katika hoja zao, basi wao wanaikamata tu. Lakini lazima uelewe kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam upande wa umamani kwake ni katika ukoo wa Sayyid, yani huku kwetu wanaoita masharifu, ambao walichumbukia katika vizazi vya nani? Vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande wa umamani kwake ni katika ukoo wa sharifu. Ema, lakini hata hivyo hiyo si kitu, maana Mwenyezi Mungu amemweka katika hali kwamba kila hoja atakayotoa mashehe wetu utakuta kwamba haitowasaidia kitu. Cha msingi ni kwamba hii nabii mkweli katoa mambo ya ghaibu mengi yametimia. Tuonyeshe nabii muongo yote ambaye alitoa habari za ghaibu akazitangaza kwanza zikatimia. Hamna. Tuonyeshe muongo yote yule ambaye Mungu alimpa muhula wa miaka zaidi ya 22 baada ya kudai, kama wanasema kwamba muongo, nabii muongo ataachiwa tu apewe. Jumuiya Ahmadiyya tumetoa challenge, tuonyesheni muongo mmoja tu katika milolongo ya mitume uongo. Na zawadi ilitolewa, mpaka leo hakuna mtu ambaye ametoa kwamba nabii muongo fulani alidai madai kwamba yeye ni nabii akatangaza wahi wake, alafu Mungu akampa muhula wa miaka 22. Utasikia unapenda sana kumtoa, oh, mbona Paulo Sijui yupo alipita ustadhi mmoja hapa, huyu ni sawa na Paulo tu. Mambo gani haya? Wanapenda sana kumnukuu Paulo. Paulo amedai lini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Yeye alisema ni mtume wa Yesu. Hapa inaelezwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na sio hapo tu, akadai kwamba anapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wahi akautangaza. Kwanza hautotimia kama ni mwongo. Ahmad alitangaza wahi zake na zikatimia. Pili, kama ni mwongo, Mwenyezi Mungu atampa muhula miaka 23 kama aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad alipewa muhula huo. Halafu akasema kwamba, akaelezea, akarudi tena kwamba Qur'ani inasema utume wa sheria. Wapi Qur'ani inasema utume wa sheria hauji? Utume, shekhe wetu alimueleza jana huko aina mbili. Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Musa alkitaba waqaffaina min ba'dihi birrusul, tulimpa Musa kitabu, ule ni utume wa kuleta sheria. Hawa mitume waliofuata baada ya Musa ni mitume ambao walikuwa wakifuata sheria ile ile ya Musa. Sasa unataka utafuniwe tu umeze tu eti kwamba hakuna utume bila sheria atakuja. Hizi hoja gani? Ni wanazuoni jamani, nyinyi mko hapa mnawakilisha upande wenu kama wanazuoni, zile hoja zenu mjaribu kuzitoa ziwe katika ladha ile. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum. Sasa ni zamu ya Ansari Sunna, njooni mmalizeni dakika zenu 10 katika ajenda hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu hawa bado hawajaweza kutoa dalili ya wazi ndani ya Qur'ani ambayo inamweleza huyo mtu wao bado. Kwa hiyo tuko pale pale kwamba mpaka sasa hivi hatujaletewa dalili inayoonyesha kwamba, manake tulidai kwamba tuelezwe utume unaoendelea si wa sheria. Kwa hiyo watuletee ndani ya Qur'ani wapi Mungu kasema utume utakaokuja si wa sheria, au katika hadithi utume utakaokuja si wa sheria, watuletee. Bado wakija hapa waanza kuleta viswali vingine tu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo bado tunasema mpaka sasa hivi hamjaleta hoja inayoonyesha ndani ya Qur'ani kwamba Mirza ametajwa. Alafu pia twajua mtume yoyote ili awe ni mtume lazima awe na kitabu, lazima awe na kitabu. Tunajua mtume sama anasema hivi, utitu al-Qur'an wa mithluha, nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani. Hii Qur'ani kapewa mtume, pia kaletewa na maneno ya mfano wa Qur'ani ambayo ni hadithi au sunna. Sasa tuambiwa Mirza leo naye ni mtume. Sasa huyu Mirza utume wake umeelezwa kwenye kitabu gani? Utume wa Mirza huko kwenye Qur'ani ipi jamani? Mbona mtuonyeshi? Alafu tumeelezwa kwamba hapa Mirza ana wahi. Sasa jamani, huyu Mirza kama ana wahi, nyinyi mnavyo vitabu vingi sana mnavichapisha. Mbona hatujaona vitabu mkatoa vitabu vya wahi wa Mirza tukavisoma kama tunavyosoma vitabu vingine? Kwa nini mnaficha huu kweli? Kwa sababu wahi wa Mirza ni wa kishaitani, naye mwenyewe anakataa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema anaondosha mazingatio kwa mtu anayefanya kibri. Kwa hiyo Mirza hayuko kwa ajili ya kutetea dini ya Uislamu, bali ni kuvunja itikadi sahihi za Waislamu. Kwa hiyo tunaomba kama nyinyi wa kweli, mutoe vitabu vya Mirza visomwe na hawa wadogodogo, kwa sababu nyinyi wakubwa nyinyi mnajua, kina Kaluta na jamaa wa Kihindi hao wanajua kweli kwamba Mirza si mtume, wanajua. Lakini hao jamaa wadogodogo hawa hawaelewi, hata vitabu hivi hawana. Lakini mimi nao vitabu vyenu vingi, lakini hivi vitabu wafuasi wenu hawavijui, lakini Kaluta wao unavijua. Sasa kama nyinyi wa kweli, wapeni na hao wafuasi wasome vitabu vilivyovieleza hapa mbele yenu, ili tuone kwamba nyinyi wa kweli. Kwa nini hamvitoe vitabu hivyo?
Pia hapa hawa jamaa kwanza Mirza ameshakufa, lakini sasa hivi India kuna mtume, jamani, nitamtaja jina lake, lakini hawamkubali. Maana utume unaendelea India, kuna mtume sasa hivi. Kwa hiyo tungetakiwa sasa hivi wote tumfuate nani? Huyu mtume, nitamtaja jina lake. India kuna mtu anadai yeye ni mtume, tena hajui kusoma wala kuandika. Huyu bwana anaitwa Habibu Najjar Mustafa, kadai ni mtume. Jamani, nyinyi mbona mumng'ang'ania tu Mirza huyu, mbona hamtaki? Ndiye yupo katika zama hizi, yupo India. Kwa hiyo kama kweli utume unaendelea, tuhame kwa Mirza tumfuate Habibu, mbona hamtaki hilo? Yupo mtume huyu Habibu, kwa hiyo tumfuate sasa huyu, tumwache Mirza. Kwa nini hilo hawatalikubali? Kwa sababu wahai wa Mirza unaonyesha Mirza ndiye mtume wa mwisho kwa itikadi ya Kihamadia, haji mtume mwingine. Ina maana wakimfuata mtume huyu watakuwa wamekwenda kinyume na maneno ya nani? Ya Mirza, jambo ambalo kwao si sahihi. Hiyo ni hoja ya kwanza. Maanake tumeambiwa tulete mitume wa uongo sijui nini, ndio huyu hapa. Pia alikopo huyu Musailima, Shehe Kaluta kamtaja huyu kamtaja Musailima huyu, alidai yeye ni mtume katika zama hizo, tayari mtume wa uongo huyu, kama alivyokuwa Mirza. Sasa hapa kidogo nitaeleza muone kwamba hawa jamaa Durani, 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 hili gazeti ni lao, Mapenzi ya Mungu, hili ni lao jamani. Gazeti hili sio la kwetu, la kwao. Maana leo tunasema tunatoa silaha kutoka kwenu nyinyi. Gazeti hili wameliasisi mwaka 1000, sio 1000 jamaa, nimekosea kidogo kwa sababu 1936 ndio limeasisiwa gazeti hili, wakalipa jina Mapenzi ya Mungu. Sasa ulifanyika mdahalo katika mji wa nani? Handeni. Kingalu ndiye alikuwepo mhadhiri. Durani kwa sababu ni wafundi sana wa jamaa wadanganyifu, akaenda kwenye gazeti hili ili kuficha ukweli wa kueleza hawa watu wa chini ambao hawaelewi. Akaandika hivi, hadithi ya waongo 30 inaanzia na neno saa ya kunu, maneno ya Durani hayo, linalomaanisha kwamba karibuni, katika wakati wa karibu, waongo 30 watakuja, na mara baada yangu mimi hakutakuja nabii yoyote. Hivyo ndivyo aliyetumwa ni baada ya kupita miaka mingi. Sheikh Kingaru anaweza kuwadanganya wengine, lakini sio sisi tulioongozwa na mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mimi ni Muhammadi na mimi Ahmadi inaashiria hivi, mimi ni Al-Aqibu ambaye hakuna nabii baada yake. Hii inaonyesha wazi kwamba usemi huu sio wa Mtume mtukufu. Ina maana Durani anapinga hadithi hii kwamba makadhabu 30 si hadithi ya nani? Ya Mtume. Haya hapa Mapenzi ya Mungu, maneno ya Durani. Lakini hapa Mtume ameweka wazi, anasema katika umati wangu watakuwa waongo 30, wote hao kila mmoja atadai kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na mimi ni mwisho wa mitume, hakuna nabii baada yangu. Hadithi ya kwanza. Na katika mapokezi mengine Mtume anasema hakitosimama kiama mpaka waje waongo 30, wote hao watadai utume, na mimi ni mwisho wa mitume, hakuna mtume baada yangu. Imepokewa na Abu Daudi na Tirmidhi. Durani anapinga hadithi hii ya Mtume. Sasa mtu anayekataa mafunzo ya Mtume jamani, aitwaje? Wasikilizaji mseme wenyewe, mimi sitaki kusema, majibu mnayo. Mtu anayempinga Mtume wazi wazi, huyo mtu aitwaje? Kitabu hiki mambo hiki kina mambo kweli kweli, si mchezo yani. Hiki nchao.
Hichi cha Mirza bwana, huyu ndiye mtume wao huyu, jamani mnamuona eh? Huyu ndiye mtume wa jamaa huyu. Hapa ameeleza hivi, Masihi aliahidiwa na Bwana wetu Mtume Muhammad sama kufika akhiri zamani kwa kutilia nguvu dini tukufu ya Islamu. Ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu mnamo mwaka 1889 ndio alibathiwa huyu Mirza kuwa mfano wa Nabii Isa bin Maryam. Wafuasi wake wanapatikana duniani pote. Mafanikio yote ya dunia na akhera sasa hupatikana kwa kumwamini na kumfuata huyu Sayyidina Ahmadi. Baada ya moja eh? Kwa hiyo kwa maelezo haya ya Mirza ya Kiahmadia itikadi ni kwamba sasa hivi Mtume Muhammad hana kazi. Kazi iko kwa kumfuata nani? Huyu Mirza. Maneno haya kwamba sasa hivi mafanikio ya dunia na akhera sasa hupatikana kwa kumwamini na kumfuata Sayyidina Ahmadi. Kwa maana yule anayeitikadi kwamba Muhammad sasa kwamba ndiye mtume wa mwisho hana mafanikio katika dunia wala katika akhera. Lakini anayekubali kwamba Mirza Ahmadi ni mtume, huyo ndiye ana mafanikio katika dunia na akhera. Maneno haya hayaingii katika akili. Kwa hiyo bado tunasema kwamba hatujajibiwa hoja zetu katika Qur'ani zinazoonyesha kwamba Mirza Ahmad Ghulam kwamba ni mtume ambaye ameelezwa wazi katika Qur'ani, isipokuwa ni kajipa mwenyewe utume. Nimemaliza shehe au bado? Eh? Nimesha? Haya, inshallah. Umeongeza dakika moja zaidi. Kwa hiyo umenisamea kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nafikiri mustami tumesikiliza na wahadhiri wameeleza. Kwa hivyo nafikiri kwamba hayo sasa niachie kwa wasikilizaji wenyewe, maana wengine wanasema yuko mbinguni atarudi, wengine wanasema amerudi, ndio hivyo. Sasa kwa kweli haya nafikiri nijua wasikilizaji wenyewe wataamua. Sasa nafikiri ajenda yetu ni ya mwisho ya kuhusu tukio la Miraji. Tukio la Miraji, yani Mtume sallam kwenda mbinguni. Je, tukio hilo lilikuwa la kimwili? Yaani alienda na mwili wetu huu mpaka mbinguni au alienda na mwili wa kiroho? Sasa Ahmadiyya wanasema kwamba alienda na mwili wa kiroho. Wanswari wanasema kwamba alienda na mwili huu wa kawaida wa kimwili. Kwa hivyo kwa hilo kuna upinzani. Kwa hivyo napenda Wanswari Sunna waje waanze kutoa mada kuhusu kwamba je, safari ilikuwa ya kimwili, wathibitishe kwa hoja za Qur'an tukufu na hadithi. Karibuni.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sadaqallahu alazim. Tafsiri ya aya hii ni sura ya 17 juzuu ya 15 aya ya mwanzo kabisa. Allah anasema utakatifu ni wake yule ambaye asra katika lugha ya Kiarabu ni kuendesha kitu kama vile mtu anaendesha gari au kupeleka. Kwa hiyo Allah hapa anasema utakasifu ni wake Allah ambaye amempeleka asra, amempeleka biabidihi, mja Kwa maana inapozungumzwa biabdihi hapa inakusanya aljismu waruh, inakusanya mwili pamoja na roho, ndio inasemwa abdun. Huwezi ukasema abdun kwa maana ya roho. Mungu hawezi kuleta lugha ambazo hazieleweki kwa watu, kwa sababu Mungu ni fundi wa balagha. Kwa hiyo anasema kwamba amempeleka mja wake lailan min almasjidi alharami, kutoka katika msikiti wa haramu, msikiti wa Makka, ila almasjid al-Aqsa, mpaka katika msikiti wa Aqsa. Hii imekuja ni harfu, Kaluta anajua hii, ila ni harfu jar au ni hafdhu, ina tufidu ila intihai, kwamba inafikisha kitu ukomo wake, kwamba mtume katolewa Maka usiku kapelekwa mpaka wapi? Mpaka Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa Yerusalemu, kwa usiku mmoja. Pia katika hadithi sahihi hata hao wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata cheo cha kuitwa al-Imamu Rusul, kwamba ni kiongozi wa mitume wote. Sifa hii wanaifahamu, Kaluta anajua. Sasa akija akataa tu, lakini Allah atakuona. Ukikataa, ukipinga hii, Mungu anakuona kwamba Muhammadi yeye ni al-Imamu Rusul. Imamu Rusul ni kiongozi wa mitume. Hadithi inaeleza baada ya kufika Masjid al-Aqsa, Jibril alayhi salamu akamkamata mkono wake. Pale walikuja malaika wengi, akamtanguliza mbele, akamwambia Mtume, wasalishe hawa. Hii ni hadithi sahihi kwamba Mtume aliwasalisha manabii wenzake katika Baitul Aqsa, msikiti ambao uko Yerusalemu. Sasa hii ndiyo hoja kwamba sisi tunasema kwamba Qissatul Mi'raj, kwamba safari ya Miraji au kisa cha Miraji, Mtume ametolewa katika mji wa Maka kwenda Yerusalemu, si kwa roho bali ni kwa mwili kama tulivyoeleza hapa. Kwa hiyo inshallah nitaendelea baadaye kuchangia. Kwa hiyo nawakaribisha wenzangu kwa upande wetu, dakika zetu jamani, tunajidai. Kwa hiyo Shekhe, njoo uendelee kidogo inshallah, alafu inshallah nitakuja kurudi tena, tutaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, raha hasa ilikuwa ya mada, mara nyingi sana raha ya mada ni yule anayewasilisha jambo, kwamba yule anayesema jambo fulani kadha, basi ilikuwa yeye afikishe kwamba vile anavyoliona. Lakini inshallah mipango imepangwa mwakani, kama ikitokea nyingine mambo mengine, basi tupangeni kwa vizuri sana, kwa sababu yule anayekanusha mara nyingi ndiye anayetoa mada yake kwamba mimi nakanusha kadha kadha kadha, alafu ndio watu wakachangia. Almuhimu nasema kwamba kisa cha Miraj, kisa cha Miraj ni kisa kinajulikana maarufu, na msemaji wa kwanza amesema vizuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema subhana alladhi asra bi'abdihi, asra bi'abdihi. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetakata ambaye kampeleka mja wake. Isra, ndugu zangu Waislamu, ni mwendo wa usiku kwa usiku. Mwendo wa usiku kwa usiku huu unaitwa Isra. Ndio Nabii Yakubu alayhi salam akaitwa Israil, watoto wake wakaitwa Bani Israil. Ni kwamba alisafiri usiku kwa usiku akafika kule anakokwenda usiku, ndio akaitwa Israil. Sasa watoto wake wakaitwa Bani Israil.
ambao leo tuwaita Maisraeli, lakini ni Isra. Kwa hiyo Isra, ndugu zangu Waislamu, ni mwendo wa usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa ametumia neno Isra, ni kwamba ni jambo limefanyika kimwili na roho pamoja, halikufanyika kiroho, kwamba kama wanavyosema mashehe zangu hapa kwamba lilifanyika kiroho. Kama lingefanyika kiroho, kusingelipatikana neno asra wala kusingepatikana neno abdu. Abdu ni mja, neno mja ni kwamba mja halitamkwi neno mja mpaka limekamilika vitu viwili, roho pamoja na mwili, ndio linakuja neno abdu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi, Mwenyezi Mungu ametakata ambaye kampeleka, asra kampeleka usiku, asra bi'abdihi lailan, kampeleka mja wake usiku, minal masjidil harami, kutoka msikiti wa Maka ila almasjidil aqsa, mpaka msikiti ulio mbali ambao ni Aqsa, ni Baitul Maqdis. Kwa sababu gani? Linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe miujiza yetu, yani alama zetu za uwezo na nini. Kwa hiyo basi kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis ni kwamba Mwenyezi Mungu kampeleka Muhammad kwa mwili sawa sawa, na kutoka pale mpaka mbinguni ni kwamba Mwenyezi Mungu amchukua Muhammad hivyo hivyo. Lakini utakuta sasa tatizo linakuja hapa, uelewa wa hapa kwamba kutoka hapa Baitul Maqdis mpaka mbinguni, hapa aya hazikueleza, lakini aya zimeeleza wakati tayari yuko mbinguni, kuonyesha kwamba hili tayari lipo linazungumzika, kwa sababu kama inazo bado yuko mbinguni, basi hili pia kwamba limefanya lipo limefanyika. Mwenyezi Mungu anasema kwamba afatumarunahu ala ma yara, mnamfanyia ubishi kwa yale ambayo kesha yaona. Wala qad raahu nazalatan ukhra, Mtume Muhammad alimuona Jibrili kwa umbo jingine. Wapi? Inda sidrati almuntaha, mbele ya sidrati almuntaha. Almuntaha ni pepo iko mbinguni, na inaelezea kwa Mtume Muhammad kwamba kayaona. Msimfanyie ubishi kuona mingine mingine, kwamba kamuona Jibril katika umbo lake jingine katika sidratil muntaha, indaha jannatul mawa, mbele yake kuna jannatul mawa. Kama hivi ni mambo ya mbinguni hayo ambayo Mtume Muhammad akasema aliyaona, na alipokuja akaeleza watu wake. Baada ya kubishana, Mwenyezi Mungu akasema kwamba msifanye ubishi kwa sababu nini? Ameyaona. Na hii ni upelekaji wa kimwili, kwamba amekwenda kimwili sawa sawa. Ama maelezo kwamba alikuwa kwamba amekwenda kiroho na nini, ni maelezo ndugu zangu atakuja kueleza namna gani alikwenda kiroho. Na ilikuwa kama nilivyosema kwamba mara nyingi mada kama hizi, yule anayekwenda kinyume na haki mara nyingi ndiye atakuuliza kutoa mada yake, achangie kusudi ili sisi ambao tunakwenda sawa sawa kuja kuelekeza njia sawa vile ambavyo ilivyo. Inshallah kama kuna mwenzangu atakuja changie, kama hana tuachie ndugu zetu ili tupate njia ya kuweza kupita baada ya kutoa maelezo yao. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Nafikiri tumesikia hoja ya safari ya Isra na Miraji kwamba ilikuwa ni ya kimwili. Sasa Ahmadiyya, kwa upande wenu, karibuni mje mueleze kama ilikuwa vinginevyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu amejaribu kueleza kwamba subhanallazi asra biabdihi, katika aya hii Mwenyezi Mungu ametumia neno abd, na neno abd linatumika kwa ajili ya mwili na roho pamoja, na maana yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mbinguni kwa mwili wake na roho yake pamoja. Hii siyo sahihi kabisa. Qurani tukufu hakubali mwenyewe. Tunaeleza, someni sura 80, sura 80 aya 21, na ni vema ni Warudisheni nyuma kidogo mpaka aya 16 au 5. Mungu anasema kutila linsanu ma akfara, kutila linsanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu. Hapo neno limetumika al-insan, baada yake zamir zinakuja hu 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 kwa ajili ya insan. Ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu faaqbarahu thumma amatahu faaqbarahu, kisha Mwenyezi Mungu anamfisha. Sasa wakati ya kufisha kitu gani kinafiwa? Mwili wa mtu au roho yake? Zamir huu inaenda kwa ajili ya insan. Yule ni insan, ni mkusanyiko wa mwili na roho. Al-insan sio mtu mwingine, kitu kingine. Al-insan, zamiri inakwenda kwa ajili ya al-insan. Mungu anasema summa amatahu, Mwenyezi Mungu anamfisha huyu insan. Wakati wa kifo kitu gani kinafaa? Roho yake au mwili wake? Mungu anasema sum fa aqbarahu, kisha anamweka kaburini. Katika kaburi kitu gani kinaingia? Mwili wa mtu au roho yake pamoja? Sasa neno abd linatumika kama kawaida kwa ajili ya mwili na roho, lakini katika aya hii kama maana ya hu zamir mara moja ni roho, mara mwingine ni mwili wake tu, sio roho na mwili pamoja wakati kila wakati. Hii dalili sio sahihi kabisa. Ama hadithi ya Miraj au aya za Miraj zinasemaje? Sheikh anakuja kueleza mwenyewe, mimi nimeeleza kidogo mambo ya grammar tu.
Yaani kwa mukhtasar, Sheikh amesema mtu ukifa roho inatengana na mwili. Thumma amatahu, amemuapsha shakufa hapo roho imetengana na mwili. Fa akbarahu, akamzika. Sasa unapotengana roho na mwili, kule roho inapelekwa wapi? Katika sehemu ambayo inaitwa barzakh. Uliwe na simba, uchomwe moto kama wanavyofanya mabaniani na nini. Roho yako Mwenyezi Mungu amesema fa akbarahu, ataiweka kule. Mwili umeshachomwa, kumeshaliwa na simba, lakini roho bado inakuwa dhamiri huu ya mwanadamu ni nani? Sasa mashekhe wetu wameanza kwa hakika, alafu iliwawiwa vigumu sana kuiandaa hii mada, mpaka wanalalamika, oh, yule anayekanusha ndio anatakiwa aanze. Nyinyi mnakanusha kwamba ilikuwa sio safari ya kiroho ambacho Mwenyezi Mungu amesema, mnasema ilikuwa ni dhahiri, ndio mnayekanusha, mtakiwa muanze. Kumbe hawana hata hoja za kutetea ile itikadi yao kwamba ilikuwa ni ya kimwili. Ameanza kwa hiyo sura ya Bani Israil, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Tukufu ni wa Mwenyezi